Baada ya kugundua kwamba hawa jamaa wanakokwenda hawana nia njema na chama, na kwamba hawa jamaa watakiua hiki chama, tumeona hiki chama kisife mbele yetu, tukasingiziwa kwamba na sisi tulikuwa sehemu ya kuua hiki chama. Na mimi nawashauri wana Chadema wanayebaguliwa, wanayeumizwa na mambo yanavyoendelea, tusiwe sehemu na tusiwape sababu kwamba hiki chama kimekufa kwa sababu hawa wapo, kwa sababu timu Mbowe ipo. Watu wengi wanayepewa majina hayo, wala wengine hawakumunga mkono Mbowe, G55 wengi wala hawakumunga mkono Mbowe, lakini wanaitwa hivyo. Sisi tumeamua wote pamoja tunajiondoa Chadema ili tuachie hicho chama waendeshe wanavyotaka, sababu sisi hatuwezi kuwa sehemu, hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho maamuzi yake hayafanywi kwa vikao. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho wanachama wanabaguliwa. Hatuwezi kuwa wanachama wa chama ambacho katiba haifuatwi. Hatuwezi kuwa wanachama wa namna hiyo, kwa sababu sisi sio chawa, sisi ni viongozi, sisi tunajitambua. Tuliingia Chadema kwa sababu ya malengo na tunatoka Chadema kwa sababu Chadema imeachana na malengo ambayo yalifanya sisi tuingie. Kwa hiyo tunajitoa Chadema ili wasipate sababu kwamba chama hiki kilikufa kwa sababu walikuwepo. Kwa sababu sisi tumekaa kimya tunatukanwa kila siku. Umekaa kimya unatukanwa. Sasa unajiuliza, hivi hawa jamaa wanataka nifanyeje, nife? Si watatukana mpaka maiti? Haiwezekani. Kwa sisi tunajitoa. Na mimi nawashauri bila shaka yoyote, watu wote ambao hawaridhiki na hali inavyoenda watoke, ili tuachie chama chao waendelee nacho. Lakini nisiwache mkaja kuniuliza maswali kwamba sasa mnaenda chama gani, kwa sababu kuna speculation nyingi sana. Sikiliza, sisi sio wazee wa kufikia umri wa kustaafu. Sisi bado tuna nguvu na malengo ya kisiasa. Kazi ya kuwapigania Watanzania haijakamilika. Tutaendelea kuwapigania Watanzania waweze kufikia mahali ambapo Chadema ilikuwa inalenga, na tutaendelea kupambana na CCM, lakini tutatafuta jukwaa muafaka. CCM haiwezi kuwa option yetu. Tutatafuta jukwaa muafaka ambalo tutakwenda.